Hamjambo wapenzi wa lugha tukufu ya Kiswahili, natumai popote mlipo mbuheri wa afya, nawakaribisha tena kwenye kipindi chetu cha Tukikuze Kiswahili ambapo tunazidi kuchambua hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, tukiwa pale kwa hadithi ya Fadhila za Punda. Leo tunaangazia maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii. Na tukiangalia hadithi hii, mwanamke amepewa nafasi chanya na nafasi hasi. Tuweze kutambua nafasi hizi kama zinavyojitokeza katika hadithi hii. Karibu. Kwanza, mwanamke ni msomi. Tunamwona Lilia akiwa amesoma hadi chuo kikuu na kuwa mhasibu wa benki moja nchini. Mwanamke ni mtiifu. Lilia anapoambiwa aache kazi yake ya benki na kufanya kazi ya kuhifadhi pesa katika kanisa lao, anatii bila kupinga. Mwanamke ni mvumilivu. Lilia anavumilia mapigo kutoka kwa mume wake na bado anampenda. Mwanamke ni mlezi. Tunajuzwa kuwa mamake Luka alimlea Luka kwa heshima na taadhira licha ya kupitia hali gumu ya maisha. Mwanamke ni msaliti. Licha ya kimada wa Luka kujua kuwa Luka ana mke, anashirikiana naye kimapenzi. Pia tunaona kuwa huyu kimada anamsaliti Luka baada ya Luka kupata ajali na kulazwa pale hospitalini. Anapojuzwa, Kimada mwenyewe anapojuzwa kuwa huenda Luka asiweze kutembea tena, anaondoka na kumwacha. Mwanamke ni chombo cha kustarehesha mwanamume. Luka anamwambia mkewe Lilia kuwa wanawake ni wengi anapokataa kushirikiana naye wakati wa kampeni. Na tunajua kuwa Lilia alikataa kushirikiana naye kutokana na uchovu aliokuwa akichoka kutokana na ile mikutano ya siasa, kwani tunajuzwa kuwa alikuwa na ujauzito wa miezi 4. Mwanamke ni kiumbe dhaifu cha kuelekezwa kila mara. Kwanza tunamwona Lilia anapokatazwa na mumewe kujumuika na marafiki zake, anakubaliana naye. Luka anamshinikiza Lilia aiache kazi yake ya benki. Lilia anakubaliana naye. Pia Luka anamtaka Lilia akae pale nyumbani pale ambapo Lilia anakubaliana na jambo hilo. Mwanamke ni mpenzi wa dhati ama ni mwenye mapenzi ya dhati. Tunaona kuwa Pastor Lee Imani anakumbuka mkewe waliyependana kwa dhati. Pia Lilia anapomwona Luka kwa mara ya kwanza anampenda hasa kutokana na sauti yake ya kupendeza. Tuweze kuongeza hoja zaidi kuhusu nafasi ya mwanamke kama alivyochorwa kwenye hadithi yetu ya Fadhila za Punda.